Na masuala ya afya ambapo mataifa ya Afrika yamepewa shime kukumbatia kikamilifu teknolojia ibuka katika sekta ya afya ili kuimarisha huduma kwa raia. Wataalamu wa afya, sayansi na wasomi wa kanda hii wamesema vifo vinavyotokana na magonjwa yanayoweza kuzuiwa barani Afrika bado ni vya viwango vya juu mno, ili hali teknolojia zinazochipuza zinatoa fursa mwafaka za kukabiliana na changamoto hizo. Ingawa mataifa mengi yamekumbatia teknolojia ikiwemo utoaji huduma kwa njia ya kielektroniki nchini Kenya na matumizi ya droni kusambaza damu nchini Rwanda, iliibuka kwamba utekelezaji ufaao unahujumiwa na ukosefu wa mfumo wa usimamizi bora wa sekta za afya na uwekezaji duni miongoni mwa masuala mengine.
Afrika linajumuisha asilimia 18 ya idadi jumla ya watu duniani. Cha kustaajabisha, kiwango cha maambukizi ya magonjwa ni asilimia 25.
We are still losing a lot of Africans from preventable diseases. Mention malaria, mention mothers and children, mothers who die from childbearing, and even babies who die under 5 years from issues like diarrhea that can be easily prevented.
Wataalamu wa afya, sayansi na uvumbuzi kutoka Jumuiya ya Kiuchumi ya Kikanda wamesema suala hili linaweza kushughulikiwa iwapo mataifa ya Afrika yanaweza kukumbatia teknolojia zinazochipuka katika sekta ya afya.
And some of them, like the ones being developed for stopping mosquitoes from transmitting malaria parasites, we know that that will overcome issues like mosquitoes being resistant to some of the regimes or even the nets that are being used right now, which means that we won't be focusing on the individual.
African Union Special Technical Committee on Infrastructure. They did adopt the artificial intelligence strategy. So what we have to do now to allow our countries to domesticate that strategy or to align that continental strategy to their own national strategy. If they don't have, we have to support them. It's our responsibility.
For example, if the Republic of Kenya does some work in post-market surveillance and they find that some of the medicines are substandard, it should be easier for the other partner countries and probably even countries outside Africa just by click of a button to see that this is what Kenya has done. And it probably that you might find that the source of that product is same. So it is very easy now for somebody who's seated maybe in Burundi to say, oh, there's a red flag which has come out of the Republic of Kenya and need to take action.
Baadhi ya teknolojia zinazoibuka zinazojumuisha akili mnemba, teknolojia ya kudhibiti kuenea kwa magonjwa, ubadilishanaji data, matibabu kupitia mtandao, dawa matibabu yanayotokana na chembechembe za msimbojeni, matumizi ya droni miongoni mwa nyingine.
Kenya is doing M-TIBA to enable people to access healthcare in different parts. It's telemedicine basically, so I can access a doctor. I don't have to be there in person. I can access a doctor through that app remotely. We know that Rwanda has over time been using drones to deliver blood and other medical supplies in remote parts of the country. Ghana, for instance, has established a platform that uses electronic medical records, drawing on the blockchain technology.
Uwekezaji endelevu pamoja na uwezo thabiti wa taasisi ni miongoni mwa suluhu ambazo wataalam wanahimiza. Kamchemenza, Darubini.